Spotlight.
Tunafahamu Burna Boy alifanya moja kati ya show kubwa sana ambayo alijaza stadium inayoingia zaidi ya watu 80,000. Sasa nilikusogezea moment tofauti tofauti hapa, lakini hii moment ya mastaa wenzake wakienjoy wakati yeye akiperform sikuwa nimekusogezea hapa. So nimeona si vibaya leo pia kupitia Spotlight ya ST Bongo nikakuonyesha namna ambavyo washikaji zetu walikuwa wakivibe pamoja na ndugu yetu Burna Boy ambaye alikuwa kwenye jukwaa akiperform, lakini wao walikuwa huku kwenye upande wa mashabiki na walikuwa wakienjoy kinoma noma. Namuona Omah Lay hapa, lakini pia namuona Odumodu Black, lakini namuona Say Vibes na wasanii wengine Fizz pia namuona hapa akivibe na Burna Boy akiwa kwenye stage. Ni mara chache sana kuona wasanii wakisapotiana wao kwa wao, lakini hii imekuwa njema sana.
Spotlight.
Kiachilia mbali tukio hilo, mama mzazi wa Burna Boy, nazungumzia The Namex, ameshare kwenye Insta story namna ambavyo amesherekea kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa kwa mtoto wake. Nazungumzia ilikuwa ni birthday ya Burna Boy jana, na hii ni moment ya mama na mtoto wakifurahia pamoja. Nimeona si vibaya pia kupitia Spotlight ya ST Bongo ukaishuhudia hapa pia, na maoni yako yatakuwa ni muhimu sana. Hizi ni moment ambazo mashabiki wengi sana wanazikosoaga. Sasa sijajuaga kwa nini, yaani mtoto kwa mama hakui. Sasa watu wanakosoaga sana kumuona mama yake Burna Boy akiwa karibu na Burna Boy kiasi hiki. Jamani, tunalelewa tofauti, kila mmoja na malezi yake. Wewe ukikutana na video kama hizi zitazame tu, ziache kama zilivyo. Masuala ya kufuatilia maisha ya watu wengine wanavyoishi sio vizuri. Burna Boy na mama yake wanapendana sana na wametoka mbali, yeye mpaka kuwa maneja wake kumsimamia muziki, na saizi ana achievement kubwa za namna hii, sio swala dogo. Kwa hiyo ukiwakuta wana enjoy kwenye moment zao, sio sahihi sana kuweza kuwaingilia.
Spotlight.